Lakini baada ya kujiunga ndani yake kuna maono niliyaona.
Okay.
Nipata maono, kuna bwana mmoja 2004 na 5 kuna bwana mmoja anaitwa Nangumbi. Huyu alikuwa shehe wa Kisuni. Basi siku moja akaja hapa, kuna jamaa zake hapo wanaishi hapa kati, wakaniambia yeye siku moja akaniita, yuko kule stendi, kuna duka moja la bwana Omari Wadi, akaniita, bwana wewe njoo kwanza. Nikaenda pale, akasema wewe ustazi, kwa nini umeacha dini ya Kiislamu umejiunga na Kadiani? Kaambia mbona sikuelewe, wakati Kadiani ndiyo jumuiya ambaye inatakiwa leo ifuatwe na watu wote, na ndio ambaye imejiliwa na kiongozi ambaye amekuja kwa ajili ya watu wote. Kwa hiyo watu wote inapasa, watu wa dunia inapasa wafuate dini hii, jumuiya hii ya Ahmadiyya ili wapate kusalimika. Asema hapana, kwenda muasisi wako wewe huyu alianzisha hiyo Kadiani anaitwa Mirza wenu anaitwa Mirza, alifia chooni. Nikamwambia una uhakika? Sema ndio, alikufa kipindupindu. Nikamwambia mimi swala hilo la kufa kipindupindu yeye sina habari naye, lakini sasa kama ni kipindupindu si ugonjwa? Ni ugonjwa ambao ameleta Mwenyezi Mungu. Tatizo liko wapi? Sema nyinyi ni waongo. Kwa nini umeacha hii Kadiani? Hii nani Uislamu, umeacha Uislamu umekwenda kwenda Kadiani. Nikasema hapana, mimi sijapotea. Mimi niko kwenye Uislamu, tena Uislamu wa kweli ambao unastahili pia na wewe uwepo katika Uislamu huo. Alafu mimi nashangaa wewe ulikuwa rafiki wa, wewe ni rafiki wa Mzee Matola. Mzee Matola sifikiri kabisa kwamba iko siku wewe hajakupasha habari za kuhusu huyu Masihi. Sasa inakuwaje unakuja kunishambulia mimi kuhusu kukubali Masihi? Akaniambia wewe kafiri mkubwa sana kuliko wale watu wa Makulani, nataja kanisa la Makulani la Roma lile.
Yeah, ndio.
Wewe ni kafiri mkubwa kuliko wale. Nikasema sawa, mimi sio kafiri unavyofikiria wewe, mimi sio kafiri, isipokuwa mimi ni Muislamu wa kweli ambao nimefuata taratibu ambazo zinatakiwa nizifuate katika Uislamu. Akasema basi na muda mfupi wa kuongea na wewe, lakini nitakuja baada ni kama wiki moja alitaja. Nitakuja kukuelekeza vizuri hapa hapa nyumbani. Basi akatoka akaenda. Bahati mbaya kilichomkuta huko alikokwenda kijijini huko, ikamkuta kipindupindu kile kile. Akafa kule kule. Hatukuwahi kuonana. Hatukuwahi kuonana. Basi mimi siku nimeambiwa kwamba yule bwana mtu amefariki yule bwana, nikasema yani nilitetema kweli. Nilijisikia yani mwili wangu ulikufa ganzi. Kwa sababu aliniahidi tutakutana. Mimi nikasema inshallah Mwenyezi Mungu akipenda tutakutana.
Ndio.
Lakini bahati mbaya kwamba amefariki, na amefariki kipindupindu kile kile ambacho alimsemea mwenzake kwamba amekufa kipindupindu. Basi nikabaki na tetema kabisa. Hata mzee Omari Wadi mwenyewe akasema we bwana umeua. Akaniambia umeua. Nimeua kivipi? Akasema yule bwana umeongea naye siku ile kuhusu masi wenu yule, alimwambia amekufa kipindupindu. Sasa na yeye amekufa kipindupindu kule, wewe ndio umeua. Basi kwa kweli hilo swala ndio ambalo nakumbuka katika vitu ambavyo nimeviona kwa macho yangu.